Usiongee wewe. Wewe maji. Hebu amue kufanya nini? Kuna nguvu ya uamuzi itakuja juu ya maisha yako. Hivi wewe hujaamua kuchoka na hiyo hali ya maisha ulio nayo? Eh? Hiyo hali ya kupanga nyumba za watu. Hujaamua kuchoka na hiyo hali. Hiyo hali ya kukaa katika hali ya ufukara, hali ya kutoa chochote kwa nyumba ya Mungu mwaka mzima. Mwaka unapita kabisa hujatoa matoleo, hata michango, fungu la kumi, kila kitu. Baadaye ni ukasirike? Hapana. Hujaamua mwaka mzima kabisa ununue gorogoro na mashamba yako, tuende viwango vingine. Amen. Mtume alisema ni mwaka wa kuteka maeneo mapya. It is a year of occupying new territories. Utapataje hizo territory kama hujaamua? Ni mwaka wa occupying new territories. Mambo mapya katika mashamba, mambo mapya katika maombi, mambo mapya katika matoleo, mambo mapya katika ibada, mambo mapya ya kushuhudia watu wengine wale ambao hawajaokoka, mambo mapya ya kusomesha watoto, mambo mapya ya kilimo. Kwa sauti sema, ee Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi wangu, umeachwa duniani ili unisaidie, na kuomba unisaidie katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana upo pamoja nami. Nisaidie katika mambo yote, nifundishe mambo mengi ya kanisani, ya kiroho na mambo ya kimwili, ya kujishughulisha na kazi ya mikono yangu. Kwa miguu yangu nitembee, kwa miguu yangu, kwa mikono yangu nishike, kwa fikra na mawazo yangu nifikirie, nifungulie macho yangu nipate kuona tena. Nimeona kiasi, nimeanza kutenda kiasi. Naomba mwaka huu wa 2022 nikayateke maeneo mapya kulingana na unabii wa kanisa letu mwaka huu katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako, mwambie, mwambie, mshukuru Mungu kwa mawazo yako. Mwambie kwa mawazo yako, mwambie, mwambie, mwambie. Nena na Mungu wako katika jina la Yesu. Baba, naomba uniwezeshe. Niwezeshe mwaka huu. Oh Jesus. Holy Spirit of the Lord. Era baba baba baba. Nahitaji nguvu, nahitaji nguvu. Nguvu ya maamuzi. Era pa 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 pa.